Hiyo nchi inakataa kweli kuwa sisi ni Wakongomani kamilifu, na sisi tumejipata Kongo, tumezaliwa Kongo, mababu zetu wamezaliwa huko huko Kongo. Sasa tunauliwa, watoto wanauliwa, wamama wanauliwa, kuna mabomu kubwa sana, kuna drone ambazo zinapiga watu, kuna ndege aina ya Sukhoi ambayo inaripua hata manyumba watu wakiwa wamelala. Watu wanauliwa, hata tumekuja kusogeshwa mahali pamoja ambapo ni karibu sana, mahali tumefungiwa, hakuna chumvi, hakuna chakula yoyote ambayo inapatikana. Mauaji ni ya kila aina, ubakaji ni ya kila aina. Sura yetu imebadilishwa, tumeitwa majina mengi, tunauliwa pasipokuwa na haki yoyote. Mataifa yanatazama tu Wanyamulenge wakiuliwa. Sisi ni binadamu kama wanadamu wengine. Tunataka haki, tunataka amani, tunataka kuishi kama binadamu wengine, tunataka haki yetu. Serikali yetu imetunyima haki. Nchi jirani zimeingia kutuua. Hatuna manyumba tena ya kuishi kwa sababu ndege zimeangusha nyumba zote. Sisi tunalala nje, watu wananyeshewa nje, hakuna mahospitali, hakuna chochote ambacho kinaweza kikalinda mwanadamu. Hata mifugo yetu inaripuliwa mahali ilipo. Tulikuwa tumebaki na ng'ombe kidogo tu ambazo zinaweza kutusaidia watoto angalau wadogo wapate maziwa, lakini kwa saa hii tunaongea sasa hakuna hata ng'ombe moja ambayo inabaki. Serikali imetuma ndege ambayo ikaripua hata hizo ng'ombe. Watu wanateseka na njaa, watoto wamegonjeka kwa sharkor, maisha ni magumu. Je, mjiulize kwa nyakati kama na hii, binadamu kuishi hata bila chumvi muda wa miaka 10, huyo mwanadamu anaishi aje? Tunaomba utetezi, tunaomba haki yetu. Panga zimekata watu kila aina, tunauliwa kama minyama, watu wanauliwa mpaka wanakuliwa kama chakula. Je, sisi ni minyama? Sisi ni mifugo ama sisi ni binadamu? Wapi ambapo mliona mwanadamu akiuliwa alafu anachomwa anakuliwa? Mwanadamu anakatwakatwa nyama zake zinakuliwa na majirani zetu. Hiyo siyo haki.
Labda wito wako na serikali ya Kenya labda iingilie vipi?
Tunaomba serikali yetu ya Kenya ambayo imetuhifadhi kwa saa hii, naiita serikali yetu kwa sababu imetupea hifadhi. Tunaomba Wakenya kwa moyo mzuri na moyo mkunjufu, umetupokea, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba hata serikali ya Kenya iinuke kututetea, iinuke kutusaidia. Hivyo hivyo mmetupea hifadhi, tunatembea tukiwa na amani, tunalala, tunakula Kenya. Mubarikiwe sana Kenya. Amen. Kenya ibarikiwe. Ila tunaomba ombi moja kwa serikali ya Kenya, Kenya ipate kututetea. Simameni kwa kututetea. Wazazi wetu wanauliwa, wale walibaki hawana haki ya kupita. Tunaomba rais wetu William Samoei Ruto ututetee, utusimamie, utuongoze.
Kongo katika mauaji. Jukumu ya gouvernement ya Kongo katika mauaji ni ile nilitaka nizungumze kidogo. Wengi wanaweza kujiuliza eti hawa kweli ni Wakongomani? Mbona wenzi yao wanawashambulia na wanawakataa? Tunawahakikishia kwamba sisi ni Wakongomani raisi, sisi ni Wakongomani ambao tunajaza madroit fondamentaux za nchi ya Kongo, sababu Kongo ilizaliwa ikikuta sisi tumo katika udongo huo. Hatukuomba kuishi Kongo, hatukuomba Kongo ilikuja kuzaliwa mwaka wa 1885, sisi tukuweko Kongo, lakini na tulikuwa na madroit sawasawa wengine. Kuna wenzetu ambao walikuwa na machefferies ile wanaita bwami wakati huo, lakini Wabelgiji ndio walikuja kuiannuler kwa mwaka 1933. Wakati waliannuler zile machefferies, ni sawa ile wakati walitupea kwa ndugu zetu ambao tuliishi nao wa makabila zingine, wakaanza sasa kusema ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, na ile ikawa chanzo Cha kutupiganisha. Tukaishi hadi rébellion muleliste kwa mwaka wa 1964. Hiyo rébellion ilianza, lakini wakati huo kulikuwa government ambayo inashughulika na wakaaji, inapenda wakaaji wote. Wakati tulikimbilia kwa government, government ili tuhifadhi na tukaishi sawa wakongomani wengine. Tukaja tunapenda tuseme sasa kwa hii vita ya sasa ya 2019, 2019, Wakati huo mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa katika watawala wa sekteri ya Itombwe kwa zone ya Mwenga. Nilivivre maeffets zote na macho yangu na akili yangu na kinywa changu. Askari, wakati vita ilifika mwezi ya tano, tulishambuliwa mara ya kwanza na Red Tabara na Maimai. Hiyo wakati FARDC ilikuwa bado kuingiza mkono wake katika vita hiyo. Wakati tulishambuliwa na Red Tabara na Maimai, tulifanya recours kwa FARDC. Ikaja FARDC ikaja ikacamper kila fasi, tukatia FARDC kwa kila mwingine ambao wanajua eneo la sekteri ya Itombwe. FARDC ilikuwa Kipupu, FARDC ilikuwa Makutano, FARDC ilikuwa Tubangwa, FARDC ilikuwa Lubunga, FARDC ilikuwa Kwiruru, FARDC ilikuwa Mwibakura. FARDC ilizunguka nafasi yote, lakini kumbe ilikuwa état-major ambayo ilikuwa na ile mbinu ya kutushambulia. État-major ya Kinshasa iliwaambia msisubutu hata siku moja kupiga hatua ya vita bila ordre ya FARDC national. Wakakaza ile sheria. Ndio maana walikuwa wanatuambia heti sisi hatutafanya usaidizi wowote, tunangoja ordre kutoka Kinshasa. Watu wanaporwa, watu wanakufa, watu wananyang'anywa mali zao. Kisha wakatufukuza sisi kwa sekta ya Itombwe, tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika, mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiririza Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge en plein air na FARDC wanampiga masasi. Wamama wane na kijana wanapigwa masasi pale mbele ya état-major ya brigade. Wamama wawili wanaenda kuangalia chakula cha watoto, wanapita kwa kambi ya FARDC. FARDC wanawaambia mwende, hakuna shida. Kumbe walitega nani mitego hapo. Wamama walifika, waliuliwa na walikatwa viungo. Siwezi nika ku présence yangu, hao wamama mimi niliwazika, hao wamama mimi niliwazika. Kesho yake mtoto kijana wa 13 ans wanamkuta mng'ombe, wanakata mkono wake, wanakuja wako wanaonyesha onyesha, ona. Walikuwa wanasema système ya kusema tukosilisa bino. Mjue Lingala, Lingala inasema tutawamaliza, tukosilisa bino, tutawamaliza. Maana yake na wenyewe wanabakia wangali watamalizika. Siku moja niliona maimai wanafika kuchukua ng'ombe za village Rutigita. FARDC ikakimbia kusudi wawapatie njia. Mimi nilikuwepo nikiona, na wakati watoto walitaka kusaidia zile ng'ombe zisiende, Majimaji waliwapiga masasi na FARDC inawapiga kusudi wasiende kurudisha ng'ombe. Siku makutano, siku ng'ombe za Mibunda zinanyang'anywa mingi, karibu ng'ombe 2000, na zangu zilienda katika hizo ng'ombe. Walikuja.
Walikuja wakakimbilia, waberger wakakimbilia kwa FARDC. Wakati walikimbilia hapo, FARDC inapiga masasi, inapiga masasi kusudi warudie. FARDC ni mojawapo katika watu ambao walishughulika kwa mauaji na vita ambavyo vilifanyika kwetu. Tunahitaji usalama, tunahitaji kuishi sawa wengine, na tunahitaji kufuga na kuzaa sawa Kongomani wengine.
Mauaji yamekuwa kwa muda gani na umeumia kiasi gani?
Ni sawa, ilianza kwa 2017 hadi leo na wenye
We urge systematic ethnic cleansing and humanitarian blockade of the Tutsi Banyamulenge in DRC. This memorandum serves as a formal plea for immediate intervention to halt the escalating ethnic cleansing of the Tutsi Banyamulenge in the eastern DRC. We bring to your attention a state of existential urgency caused by systematic violence, the weaponized of sexual assaults, and a lethal humanitarian blockade enforced by Burundian and DRC forces. The targeted destruction of our community is evidenced by a total collapse of state protection and documented extrajudicial acts in December 2021 and Captain Patrick Kabongo in November 2023, both targeted solely vulnerable group, the murder of a woman in her homeland and the 2022 mutilation of a 9-year-old child. The elements highlight a campaign devoid of civilian immunity. Ethnocentric over 500 Banyamulenge civilians, including women and children, are currently held without charges in Kinshasa prison based on their ethnicity. The crisis has worsened significantly since the 2023 deployment of Burundian Regular Army, over 10,000 Burundi troops, weaponized starvation under the direction of Burundi Presidency Force have implemented a total blockage of access road to Minembwe, obstructing medical supplies and food. Collision with milities, Burundian forces and the FARDC are reportedly coordinating with the Wazalendo, Mai Mai, FDLR, remnant of the force responsible for the 1994 Rwanda genocide. Sexual violence. In November 2025, 35 women were abducted near Kundondo and subjected to systematic rape over 3 days, a tactic designed to destabilize community social fabrics. Evolution of warfare. Drone strike in Minembwe and Mikenke have leveled schools, churches, and clinics, killing over 1,500 people in the High Plateau. Mass displacement. Following the security vacuum of January 2025, 98% of Banyamulenge families in Uvira have fled, forcibly displaced, with many now languishing in Kamanyola without basic sanitation or shelter. Data of destruction. This scale of the attempt to erase aerial moratorium imposed an immediate ban of armed drone and aerial strikes in civilian population hubs, humanitarian corridors, establish internationally supervised routes to break the blockade of the High Plateau, targeted sanctions, apply Russia's financial and travel sanctions against leaders inciting genocidal rioting and purge lists. Independent Commission of Inquiry, launch a formal investigation into the systematic destruction of infrastructure and mass loss of life. My conclusion, the Banyamulenge people face a calculated campaign of erasure. We appeal to your commitment to human dignity to ensure that these atrocities are met with a decisive global response. We need.
Since been integrated into local security structures. Of grave concern is the reported operational coordination between the Congolese National Army, FARDC, the Wazalendo militias, and foreign armed elements, FNDB and FDLR. 4. Documented humanitarian from 2017 to 2026. Data collected since 2017 indicates a deliberate policy of socio-economic destruction. Casualties. More than 1,500 individuals have been killed specifically because of their Banyamulenge identity. Economic decimation. The looting of over 600,000 head of cattle has dismantled the community's primary means of survival and social cohesion. Mass displacement. More than 600 villages have been destroyed, resulting in the clearance of 95% of ancestral Banyamulenge lands in South Kivu. Infrastructure. The destruction of 147 schools and 57 health centers represents a long-term deprivation of fundamental human rights. Refugee crisis. There are currently 130,000 documented Tutsi refugees in Rwanda, with 1,000 more in Burundi and Uganda, unable to return due to credible threats of violence. 5, recent escalation and the security vacuum. The formal integration of the Wazalendo as state aligned actors in April 2022 has significantly escalated the threat to civilians. Regional intervention. Since 2023, the presence of over 10,000 Burundian troops in the high plateaus has coincided with increased civilian blockades rather than de-escalation. Uvira emergency. Following the security vacuum left by the AFC M23 withdrawal on January 15, 2026, against individuals found to be inciting ethnic hatred or coordinating attacks on civilians. Right of return. Develop a tripartite framework for the safe, voluntary, and dignified repatriation of refugees to their ancestral lands. Conclusion. The narrative of quote-unquote inter-ethnic conflict fails to capture the asymmetric nature of this violence. This is a targeted campaign against a minority community that requires robust, protection-oriented response. We urge the international community to transition from observation to active prevention. Thank you.
Thank you. The lady, Joe, make it brief.
Start with your name, eh? Start with your name.
My name is Ware Uwitonze from the
Good leaders of Kenya and the good people of Kenya for giving us this great opportunity. And so let me just take some few minutes and read this memorandum to international stakeholders, East African community, diplomatic missions, and human rights organizations from Banyamulenge community in Kenya, April 20, 2026. Subject: urgent alert, systematic violence and humanitarian crisis facing the Banyamulenge community in Eastern DRC. Alert regarding the deteriorating indicators reveal a systematic campaign by dehumanization, the total destruction of livelihoods, and targeted military international intervention to prevent further escalation toward a humanitarian catastrophe and ensure the protection.